Baada ya Alikiba kumwambia kwamba Diamond Platnumz ana roho mbaya, anafanya mbinu juu chini kuhakikisha kwamba anamshusha Alikiba, na Alikiba alimwambia Diamond Platnumz kwamba hizo hela ambazo Diamond anazitumia kumwangusha ni bora angeenda kuzitumia kutengeneza vocal yake ikae vizuri ili awe anaimba vizuri na production yake iwe kali. Sasa Diamond Platnumz nadhani akaamua tu amjibu, lakini kwa jinsi ambavyo alimjibu kidogo alimjibu kama kwa dharau, kwani alimuita mfalme malkia na akageuza maneno na kumwambia maneno yake sasa Diamond Platnumz ambayo huenda alikuwa anayaficha kwa muda mrefu. Diamond Platnumz aliandika hivi: halafu malkia, unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Jamani, hivi kati ya mie na wewe nani hasa hana roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako wa damu unashindwa msaidia akafanikiwa kimuziki, wakati ana uwezo mzuri tu kimuziki. Alafu angalia mie sasa, watu ambao nimejitoa kuwanyanyua, yani wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri Zuchu kakuadabisha na Hani. Haya, twende kwa wasanii wa lebo yako waliosema utawanyanyua, alafu angalie mimi, kisha jijibu tu wewe mwenyewe, kati ya mimi na wewe nani ana roho ya kusaidia na nani ana roho feki, anadanganya anasaidia? Mi sifanyi vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mi najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndiyo maana ukisikia msanii anatoka WCB Wasafi, basi ni kwa sababu kesha kuwa kimafanikio na anaenda kuanza kujitegemea. Ila kwako wasanii wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio, yani kiufupi hauwasaidii. Saidia watu malkia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndiyo maana unaona hata na kubusti boost. Hivi ndivyo Diamond alivyosema, na maneno ambayo ameyazungumza ni kama ambavyo umeyasikia kwamba kati ya Alikiba na Diamond nani amewasaidia wasanii wengi? Lakini kwa kutazama tu, je, hawa wasanii wa Diamond Platnumz na wasanii wa Alikiba ni wasanii gani ambao wamekuwa ni wakubwa kwa wewe kuweza kuwafahamu? Kwani wasanii wa Kings unawafahamu na wasanii wa WCB unawafahamu. Je, kati ya wasanii kutoka kwenye hizi lebo mbili unadhani ni wasanii gani wanajulikana zaidi? Lakini kama ni hivyo, Diamond amejitetea na kusema kwamba hawa wasanii ambao yupo nao Wasafi sio wadogo zake, lakini yeye tu mdogo wake ambaye anafanya muziki ameshindwa kumnyanyua, yani Alikiba. Na mwishoni amemaliza na kusema kwamba yeye anambusti busti Alikiba ili kidogo aende mjini. Haya ndiyo maneno ambayo amesema Diamond akimsema Alikiba kwa kumuita malkia.